Ni kero isiyoumiza kwa sababu Watanzania mmeishi kwenye shida mpaka mnaona shida ni sehemu ya maisha yenu.
Ah, okay.
And that's very bad. We have to, lazima tufikirie kwamba hii nchi haijaanza jana.
Mm.
It's very important mnapopeleka message kwa watu mpeleke message very clear. Hii nchi ina miaka 63 with abundance of resources. Ina rasilimali nyingi sana. Tulikuwa na Singapore pamoja, tulikuwa na Thailand pamoja, tulikuwa na nchi nyingi sana. Tulikuwa tunapata uhuru. Hii Dubai hiyo mwaka 61 Dubai ilikuwa na watu 70,000. 1, 2, 3, 70,000. Na Dubai ni jangwa. Uvumbuzi wa pipa la kwanza la mafuta Dubai ni mwaka 69. Leo ukienda Dubai, everybody anataka kuiba hapa akafiche Dubai. Angalia infrastructures. Mwaka 69 sisi tumeshapiga hatua kabisa. Dubai bado hawana hata chuo, hawana hata shule za sekondari, yani ni tatizo kweli kweli. Watu wanaishi nomadic life, wanatembea kwa kuokota tende barabarani. Kwa mtu akikwambia kwamba leo anajenga barabara miaka 63 baadaye kwenye mji mkuu kama huu na anaona foleni ni sehemu ya kitu cha kawaida, inashangaza sana, kwa sababu unajua Dar es Salaam ina watu kama milioni 3 point something. Kwa hali ya uchumi wa nchi yetu hii, watu walivyo na hali ngumu, magari hayafiki hata 200,000 hapa Dar es Salaam. Hizi vurugu zote unazoona. Hebu fikiria kama tungekuwa na watu wenye uchumi kwamba watu labda milioni 1 wana magari hapa, chaos ingekuwa kiasi gani? Kwa miundombinu yetu ni hovyo kabisa. Unaenda mji kama Delhi, India, una watu milioni 34, Delhi peke yake, jiji la Delhi.
Ndio.
Kama una watu milioni 34, piga kwamba wanaweza kuwa na approximately watu milioni 8 wana magari. Hakuna foleni. Kuna magari milioni 8 ambayo nchi nzima hii hatufikishi magari milioni 8.
Okay.
The whole country.
Nini unaona tunatakiwa kufanya tuondoke?
We yako kwenye kajiji kale ka Delhi peke yake. Kwa hiyo nafikiri kuna changamoto kubwa. Kuna watu ambao wako kwenye mamlaka ya nchi yetu wameshindwa, na hatu wape miaka 1000 they never make progress. Hilo huwa nasema kila siku, hawawezi kwa sababu mfumo huu umecorrupt. Sasa wamefika sehemu wanataka waaminishe watu kwamba haya matatizo, ukienda hospitali ukikosa madawa, ukikosa maji, ndivyo ilivyo. Watu wanakosaje maji kwenye nchi ambayo ni ya tatu kwa kuwa na vyanzo vingi vya maji duniani? Yaani tunakosaje maji? Maji yanatoka hapa yanaenda Misri, watu wana maji everywhere.
Mto Nile.
Jangwani kule. Watu wanapata maji 100% Dubai, watu wanapata maji Saudi Arabia, wanachukua maji ziwani wanafanyia baharini wanafanyia desalination, wanaondoa chumvi, wanaweka, wanayatengeneza yanakuwa maji salama ya kunywa. Sisi tuna ziwa Victoria lina upana kuliko maziwa yote Afrika, la pili duniani. Tuna ziwa Tanganyika lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani. Tuna mito mingi, lakini watu wetu hawana maji 63 years after independence.
Sasa
Sasa hoja iko hivi Zungu. Ni unajua CCM wana adapt mfumo wa party supremacy, na hapa nitakuwa cautious kidogo.
Okay.
Unapo adapt mfumo wa party supremacy, maana yake chama ndio kinaongoza serikali. Ingaji CCM sasa sio chama, ni dola, imejiembed kwenye dola, sio chama cha kisiasa. Sasa unapo adopt mfumo wa party supremacy kama wa China, kama wa Vietnam, lazima watu waliopo kwenye chama wawe na akili sana kuliko watu walioko serikalini, kwa sababu watu walioko serikalini wanaelekezwa na watu wa chama. Get my point clear? Sasa unapokuwa na wachekeshaji eti ndio viongozi wa chama, msikia mtu mmoja mnamhoji hapa anachekesha tu, hajui hata uzito wa nafasi alionayo na chama.
Nani? Ni nani?
Me, I don't sio hata
Aliyekuwa mwanachama wa Chadema
Basi.
Ah, okay. Oh, okay.
I cannot mention them, eh?
Okay.
Jumatatu.
Sasa listen, unapokuwa na watu kama wale, unaondoaje foleni kwenye mji kama huu? Unaondoaje tatizo la maji? Hawaelewi chochote, hajui hata rasilimali za nchi hizi. He doesn't read, hasomi, hawezi kufanya comparison, he is very empty.
Alafu amepewa nafasi kubwa kwenye chama ambacho kinaongoza. Lazima tuishi kwenye matatizo haya.
Sasa hapo hapo kwenye mfumo sisi tulianzishe kwa hapa. No reform no election. Wasiwasi wetu ama wangu mie ni kwamba inapenyaje kwa Watanzania, kwa maana ya kwamba shinikizo ili dola iweze kubadilisha kile ambacho mnakiita mifumo. Mnaendaje? Staili ya maandamano, tumeona maandamano ambayo yalifanyika mara ya mwisho chini ya aliyekuwa mwenyekiti Freeman Mbowe ni kama hayakuwa na mvuto hivi, watu hawakujitokeza kwa wingi. Sasa hii ya kushinikiza no reform no election, mnapenyaje penyaje? Linawezekana vipi? Na muda pia ambao umebaki kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, mwezi wa 10, huu ni mwezi wa pili, tunakaa miezi 7 hivi kwa sababu watatu umekaribia. Inawezekanika
Yote yanawezekana.
Kwa mfumo upi?
Na kwa tumeanza kwanza, tunafanya engagement. Nafikiri jana uliona pia tulikuwa na balozi wa Norway.
Yeah.
Ndio.
Tuna engage viongozi wa dini, nakutana na viongozi wakubwa tu wa dini. Tuna engage NGOs, tuna engage asasi zote, tuna engage vyombo vya habari kama nyie. Kwanza mjue umuhimu wa uchaguzi. Tusianze tu kwanza kwenye no reforms no election. Watakuja hapa wachekeshaji wengine watasema uchaguzi ni kwa ajili ya wanasiasa, sio kwa ajili ya wananchi. Lakini sisi lazima kwanza tuwaambie wananchi kwamba matatizo mlionayo, maisha mabaya mlionayo, ukosefu wa ajira uliopo kwenye nchi yetu unatokana na hizi chaguzi na viongozi walioko kwenye mamlaka ya nchi. Tukishawaambia watu wakajua hilo, sasa wataona umuhimu wa uchaguzi na watakuwa tayari kupigania mifumo huru. Sasa wabunge ndio wanakwenda bungeni na ndivyo inavyopaswa kuwa. Wanaamua kuhusu maisha ya watu, watu watibiwe hospitali za aina gani, madawa yawepo yapi, mashine za kupima ziwepo zipi, mishahara ya watu iweje, nani alipwe nini, kodi tulipe kiasi gani kwenye chupa moja ya maji, kwenye kiberiti, kwenye sukari, everything. Wabunge ndio wanapaswa kufanya maamuzi. Kwa hiyo tunafanya assumption, acha ili bunge hilo, tunafanya assumption tu kwamba hizi ndio kazi za bunge. Na dola kwa maana ya serikali inapaswa kukusanya kodi kwa watu, alafu itumie hizo kodi vizuri kwa kusimamiwa na wabunge. Sasa kama wananchi hawawezi kumweka mtu madarakani na kumwondoa, huyu mtu hawezi kuwasikiliza. Atatumia rasilimali za nchi anavyotaka, atafanya anachotaka kwa sababu hamna cha kumfanya. Silaha pekee ya mwananchi ni kura. Nchi za kifalme kwa nini zilianguka? Yaani kwa nini watu waliandamana wakamwondoa mfalme Louis wa 16 kule Ufaransa? Kwa nini tawala zote za mwanzo za kifalme zilikuwa zinaangushwa na watu? Ni kwa sababu wafalme walikuwa hawalazimiki kuwasikiliza wananchi. The country was their property. Nchi ilikuwa ni mali yake. Kwa hiyo yeye ndo anaamua, ana absolute power ya kuamua nini afanye, ni vipi afanye matumizi. Sasa wale wafalme walikuwa na, baada ya maisha ya anasa kuanza, anachukua wanawake, anahamia kwenye visiwa huko, kodi za watu wanakusanywa kodi zinaenda kumnani mfalme. Ndio maana watu walilazimika sasa kutengeneza mifumo kama hii ya republic na nini, kuhakikisha kwamba tunapolipa kodi lazima irudi kwa ajili yetu, ilete maji, ilete umeme, ilete barabara, ilipe mishahara, ifanye mambo yote hayo. Ndio genesis ya mifumo kama ya kwetu kuja. Lakini sisi tumekwenda kwenye mifumo hii, lakini bado watu wana element za kifalme, wanataka kufanya nchi kama personal property. Ukiangalia nchi kama ya kwetu inavyoendeshwa, typically property ya mtu. Ndio maana leo tunaweza kulalamika kwamba bandari ya zimeuzwa hapa, kesho watu wanauza Bagamoyo. Hawana sababu yoyote ya kukusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu ile power ambayo angeiogopa, ambayo ni kura yako, haiko mikononi mwako, umweki wala kumuondoa. Anawekwa na dola, anawekwa na polisi, anawekwa na nini. Sasa katika mazingira hayo sisi tunakwenda kuelimisha wananchi kwamba listen, hizi power zikirudi kwenu, hawa watu watalazimika Kuwaheshimu.
Kuheshimu.
Kwa tumeanza na viongozi wa dini, tunaenda tunaeleza mapungufu yaliyopo kwenye nani na yanayosababisha sisi tuamini hatuwezi kushinda uchaguzi, na yenyewe nitayaeleza.
Sawa. Okay.
Yanayosababisha tuamini kabisa katika mfumo tulionao hata tuwe tunakubalika. Actually sio kushinda uchaguzi, uchaguzi tunashinda, lakini hatuwezi kutangazwa. Yaani kwa mfano mimi huwezi kunishinda ubunge Tarime.
Okay.
So yani mimi naweza kuwaruhusu hata nyie go there, go on the ground, mimi sipo, do your research. Hakuna mtu ananishinda ubunge pale, lakini siwezi kutangazwa.
Ila uwezo sawa kwenye hoja msingi.
Sasa wili ya wananchi haiwezi kusikilizwa.
Kwenye hoja msingi.
Namalizia kwenye hoja ya Zungu kwamba nini tunafanya. Tunakwenda kwenye mashirika, tunakwenda kwenye mashirika ya kimataifa, tutaenda mpaka kwa donors, tutawaeleza na tuna evidence, tumeandika points 10, nitazieleza hapa ni kwa nini mambo haya lazima yabadilike ili tuingie kwenye mfumo unaoruhusu watu kushindana. Tukishamaliza tunakwenda kuanzia mwezi wa 3, tatangazwa tarehe, tunaanza ziara, a massive one, mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4 tutakuwa tumepiga nchi upside down. Tukimaliza tutasema next step. Na mimi I can assure you mzee, mimi na Tundu Lissu we fear nothing.
Okay,
We fear nothing. We want to achieve dignity ya Watanzania.
Hamuogopi chochote.
Tunataka turudishe heshima ya Watanzania ya kuamua nani awe kiongozi wao. Hilo tutalifanya. Tutalifanya, na tukishindwa sauti zetu zitabaki zinalifanya hilo jambo. Lakini hilo ni jambo ambalo hatuko tayari kucompromise kwa nguvu zozote ambazo watatumia, na sisi tutaweka nguvu sawa sawa na zile watakazotumia, na wananchi watatunga mkono. I can assure you, hawa wananchi walioandamana wakati tunaandamana escrow, unafikiri leo hawapo? Wananchi ambao walikuwa wanaandamana nchi hii wanazuia serikali kulipa maufisadi yale, unafikiri hawapo? Wananchi watatuunga mkono mzee. Ni mobilization tutafanya na we are determined kwa hilo.
Kwenye.
Morning Bantu.